Amenifanya kuwa wa thamani kwenye ufalme wa mbinguni. Amenifanya kuwa wa thamani kwenye ufalme wa mbinguni.
Fanya kuwa wa thamani kwenye ufalme ule wa mbinguni. Kwenye ufalme ule wa mbinguni. Amekufanya kuwa wa thamani kwenye ufalme ule wa mbinguni. Na kuwa wa thamani kwenye ufalme ule wa mbinguni. Hebu tumshangilie Bwana Yesu Kristo kwa makofi. Haleluya, haleluya, haleluya! Watoto wa thamani, sisi ni watoto wa thamani. Watu wa mji huu ni wa thamani, walevi ni wa thamani kwa Bwana, wazinzi ni wa thamani kwa Bwana, na sisi ni wa thamani kwa Bwana. Bwana amekuja kutuita turudi kwake yeye aliyetuumba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asante kwa ujumbe wa thamani sana, ujumbe wenye nguvu unaookoa. Hebu tuinamishe nyuso zetu tupate kumshukuru Mungu wa Branham aliyetupa ujumbe wa thamani.
Baba yetu na Mungu wetu mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu uliye hai, Mungu wa neno lako, tuna kila sababu ya kushukuru mpenzi wetu Yesu. Uliacha enzi na malaika na kila kitu, ukaona ufanani na nyota, ufanani na chochote, lakini Bwana ukaja kwetu tulio jamaa yako ya karibu. Leo tumeona maneno yako ya uzima yakidhihirishwa kwetu Bwana, usamani wa mwanadamu, namna gani unavyotupenda Baba yetu. Asante, maana ulitumba kwa kusudi maalum, na kwamba moja ya siku hizi wale viumbe uliowawazia ukiwadhihirisha kwenye neno, siku moja utakaonao ng'ambo ya pili wakiwa ni neno. Bwana, neno hili lilonenwa leo hii, hebu lipite kwenye mioyo ya watoto wako walio ndani ya mji huu, wajitafakari kwamba wao ni nani, kwa nini utoka mbinguni wajie, uligharamia, ukapigwa, ukabaki uchi wa mnyama, kutafuta kilichopotea. Hebu Mungu tujalie tukutafakari Mungu jinsi unavyotupenda Bwana. Uliona kuna neno ndani yetu linapaswa kukurudia. Baba, tujalie kila ndugu, kila dada, kila mtu aliyesikia neno hili, hebu neno hili likamfanye kutafakari, ajichunguze usamani wake uliomweka duniani. Yeye ni nani na kwa nini yuko hapa? Kwa nini wengine wamekufa yupo? Bwana, jalia kila mtu atafakari. Umetuletea nuru wakati wa jioni, ujumbe wa sahihi ulionenwa Nabii William Marrion Branham, ukiita kote kote kwamba tutoke mali kote kote, kisha nafsi zetu zirudi kwako Bwana. Ubarikiwe Yesu Kristo, mbariki mtumwa wako uliyemtumia. Njoo Bwana, uendelee kuwa pamoja nasi. Kama kuna maswali njoo ujibu. Bwana, habari ya tumaini, hebu Mungu aliyekusudia kuona nuru hii na apate kutambua. Katika jina la Yesu Kristo tunalaani kila pepo, hoja na mafundisho mabaya yakaende mbali, bali watoto wako wakatafakari ya kimbinguni. Katika jina lako Yesu Kristo, ubarikiwe kwa neno na umbariki mtumishi wako na ubarikiwe mkutano wote. Naomba haya katika jina lako Yesu, naomba nikishukuru,